Nimefurahia sana kupata maoni baada ya kutembelea banda lenu ila TPHPA. Nimepata maoni mazuri, kwa mambo ambayo nilikuwa siyajui. Nimeweza kujifunza mambo mengi hapa, hasa upande wa mazao haya, viuatilifu vinavyotumika kwenye mazao. Wengi tulikuwa tujui namna ya kuvitumia, tulikuwa tunatumia tu ovyo ovyo na nini. Hasa kidogo nimepata elimu nzuri na nini. Nimefurahia sana kwa hilo. Kuna watu wanatumia hivi viuatilifu bila kujua, wanatumia ovyo ovyo, baadaye anavuna anapeleka shambani tu. Unaona? Sasa ingekuwa tunajitahidi muongeze wigo wa kuingia pale mashambani kidogo, kuwashauri wale wakulima, bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi, hiyo elimu iwafikie ili tuweze kuboresha zaidi.
Mwitikio wa wananchi na wakulima kwa ukanda huu wa kanda ya Ziwa, kwa kweli tunashukuru. Watu wanajitokeza wa marika tofauti tofauti kutembelea banda letu na wanafurahia kupata elimu katika banda letu na maelekezo ambayo tunawapa. Wafanyabiashara wa viuatilifu wanafurahia, wafanyabiashara wa mazao wanaosafirisha nje ya nchi wanafurahi kupata miongozo ambayo inawasaidia kurahisisha biashara zao. Kikubwa kabisa, wakulima wanahitaji sana hii elimu na wanaomba serikali ijikite katika kutoa elimu kwa wakulima. Hivyo tumewahakikishia kwamba sisi kama mamlaka na kwa dhamana tulionayo tutajitahidi kuwafikia kwa kadri ya uwezo wetu ili wapate elimu na wafahamu namna ya kutumia viuatilifu pasipo madhara. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wakulima na wananchi wa Tanzania na wasio wa Tanzania kwa ujumla wao waliopata fursa ya kutembelea katika viwanja hivi vya halmashauri ya Bariadi ambapo maonesho ya siku ya chakula duniani yanafanyika, wajitahidi wasikose kupita katika banda letu, kwa sababu kuna mambo mengi tumewaandalia ambayo yana manufaa kwao na kwa jamii kwa ujumla. Tunasema mamlaka ya afya mimea haimwachi mtu nyuma, kila mtu atafikiwa kwa nafasi yake.